There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Oh, safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, Champe, safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Oh, Champe, mwendo umeumaliza, mwendo umeumaliza, imani imani umeilinda, japo ulikuwa mpetrea, sasa pai salama. Hey, my good people. Wacha tu nicheke, manake mimi huwa sichuangi kukasirika, lakini huwa nikikasirishwa nakasirika vibaya sana. Hey. Champe wetu sasa, Champe wetu, yaani inaweza ikafika mahali tu tukakwambia bye bye, Salimu Maulana, rest in peace. Wewe sitakwambia rest in pain, let me tell you rest in peace. Manake kile ambacho ninakiona na kile ambacho ulikuwa umefanyiwa, for sure Bravo amemaliza Champe. Bravo amemaliza Champe. Hey! Sina Dave. Sina Dave ni atoke mahali anatoka, ni apatikane hiyo mission niende vizuri haraka sana asaidiwe, lakini failure tu. For sure Champe finished. Champe is no more. Champe is no more. I can tell you. Unajua mimi niliona ile mara ya kwanza ile kichapo Champe alipigwa, ile kupigwa Champe alipigwa. Ai! Mimi nilikuwa nimeona ni kama Champe amekufa ile mapema. Sasa hii ndio ninaona rest in peace. Champe amekufa. Yaani kama kuna mtu nyang'au, kama kuna mtu ambaye anakaa, yani unajua sometimes mimi hapa ndio sometimes ninaanza kuregret mambo yenye yalifanyika kwenda nyuma. And for sure kama kuna mtu mwenye hapendi kutumia jina I wish I, that statement I hate it. Mimi sipendi that statement. I wish I, I wish I, which means regret. I don't need to regret. Mimi huwa sipendi kuregret. Chochote kile ambacho nimekifanya, kiwe kizuri, kiwe kibaya, the repercussions mimi ninasipepa tu na ninasihandle tu. For ni mimi nilifanya, matokeo ni hayo, so what can I do? That is why I try sometimes kufanya jambo ambalo ni mzuri, lakini likinishinda, manake I'm a human being, naweza nikakosea. I just let it go, let it be vile itakuwa. Ninasema hivyo kwa sababu there comes a time mtu unakaa mpaka unaanza kusema hey, how I wish Champe Bravo angeuawa ile wakati huku, ile wakati wa ile safari ya Malindi. How I wish Bravo aliuawa huko kwa bahari. That is now the regrets ambazo tunaanza kusema, na hayo yote yanatokea kwa sababu tunapokaa kama saa hii tunaangalia Bravo, kile kitu ambacho anamfanyia Champe. Ai! For sure watu wangu, hiyo video yani utaiangalia hivi mpaka useme ah, hata nyama itakuwa ni mbaya, utakula nyama. Yani mtu anakatwa hivi live on camera, mtu anafaa. Ai, jameni, watu wengine ni wanyama, watu wengine ni mafisi. That is why mimi inafika wakati mwingine ninasema sina div. Pia nyinyi mnakosea kwa kukaa na huruma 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 nyingi tu kama za Elvis. Angalia hizi huruma zenu venye zinakuja zinaleta matata. Hapo nako mimi ninafikanga ninaona things are not good. Mtu kama huyu mimi ningekuwa ni mimi niko na bunduki na niko hapo na nimewaambia siku mingi, huyu mtu ni mtu wa kuangalia. Sasa amekuja maybe ameingia kwa nyumba kama kwa Senior Dave ama kwa DJ Fred.
Makusudi kabisa una make sure umemweka chini, umemfinish kabisa. Hata huko nje kuna uwezekano asijulikane akikufia wapi, manake hakuna mwenye aliambia anaenda kwa Senior Dave. Kufa sika yeye, arrest in pain, in pain. Manake sasa ukiangalia hizi vitu juzi yenyewe, wacha kwanza, juzi tuliangalia penye alituma Oti. Oti akaenda mpaka kwa Senior Dave, akabeba Champe. Champe kakapiwa, kakatapika, kakakaa nini. Na hiyo ni kitu inafanyika live hivi tukiona. Halafu ndio huyu juzi sasa wametumia Champe. Unajua niliona watu wengine wakisema eti walikuwa wamerecord voice ya Champe ndio wakuja wamtrick Elvis, nayo ndio Elvis akafungua mlango. My people, hapana. Let me tell you the truth. Champe alikuwa amongst the genge ya Bravo. Champe was there. Lakini sasa Champe alipoambiwa, yeye alithreateniwa tu. Of course si kupenda kwake kukuja kuuza akina Elvis. Yeye aliambiwa it was an order. Do this or you are shot. Sasa Elvis akisimama kwa mlango akiangalia, yeye anaona Champe amesimama hapa kwa mlango. Hapa kando kando hakuna mtu, maana watu wako wa ile kona nyingine wamejificha, ndio wamemwekea bunduki hivi. Wewe itana failure tu unakula msumari. Champe hana makosa, Champe kako innocent. Ikabidi kakaitana. Alipoitana wale si wako hapa kando kando huko mwisho mwisho wamejificha. Vile aliona mlango umefunguliwa, Champe alifurutwa akawekwa kwenda nyuma, chama mmoja akaenda na yeye, machama wengine wakaingia ndani. That is how the deal was. Ndio sasa ikawa ni rahisi, wamemuingilia Elvis kwa nyumba na Elvis kwa ujinga wake naye akawa ameingililiwa kwa nyumba. He, ndio mkaona yaliyofanyika. Lakini sasa hapa ile kesi ambayo mimi nataka tuangalie hapa ni hii kesi ya kumtesa Champe njia kama hii. For sure. Ni kama mtu mwenye hana mzazi, ni kama mtu mwenye hana nini, hana hey, my people. Jamani, it's very painful. Yaani unaangalia hivi, mimi mwenyewe nina feel pain. Yaani jamaa anakatwa tu na kisu tu na panga, mtu anapigwa tu, yaani anafanyiwa mambo za ovyo. Na boso ukiangalia kile kitu kikubwa chenye Champe amefanya ambacho kinafanya mpaka Bravo amfanyie hivyo. By the way, nothing. Hakuna. Hata hiyo pesa to Champe na yeye anakaa hivi hivi marenge marenge hivi hivi, na yeye alipoingia huko akajoin Bravo, yani mpaka akaamini Bravo ni mtu ambayo tunaweza tukashare na yeye, tunaweza tukaishi na yeye, tukasaidiana. Na kabla hujaandika comment unitusi hapo, kumbuka haya mambo ambayo yanampata Champe saa hii si mambo ambayo yameanza saa hii. Kumbuka Champe na Elvis wakiwa wamechukuliwa na Chorea, wakaishi kwa msitu, wakachukuliwa wakaanza kutumika na Bravo. Bravo akawachukua akawafanya kama watoto wake, akawafanya servants wake, wakatumika hawa watu wawili mpaka Champe was the notorious one. Akatumika Champe mpaka akampeana babake Senior Dave. Mnakumbuka? Ndio sasa the process ilipoenda hivyo, kwa sababu ya msamaha ya Dave na nini na nini, akamkubali Champe back due to the painful experience ambayo Champe alikuwa anapitia mikononi mwa Bravo. But in the process wakawa wamefanya those business ambayo walikuwa wamekuwa engaged, Bravo, Elvis na Champe wakawa wameanza kuwekewa in the business, fanya hivi fanya hivi. Sijui ilitokea wapi eti Champe akapewa pesa. Hiyo pesa ndio sasa ilimkula Bravo mbaya sana. So hata kama Champe pia kametandikwa hivi, akako kamtu kenye kako straight. That is why I only keep on telling you people, popote mahali ulipo, jaribu to be straight, jaribu tu kuwa mtu mwenye uko genuine kwa kile kitu ambacho unakifanya. Manake ile pesa Japo Champe pia alijaribu. Unajua sometimes nikijaribu kuangalia hivi Champe ndiye amekosea. Lakini nikiangalia upande mwingine ninaona Champe pia kameumizwa tu bure. Manake yeye alimwambia for sure ile pesa niliichukua tukiwa na mfanyikazi wa gate tukaishika chini. Labda alihofia akaona hii nikichukua pesa ya huyu mjamaa nitaenda kumalizwa. Wakaenda wakachimba shimo wakaifunikia huko. Sasa ndio hatukuonyeshwa kama ile pesa ilichukuliwa na nani ama ilipotea potea vipi, lakini Champe ndiye amegeuka kugongwa kama drum. Hey, Mungu msaidie Champe. Mimi sisemi Champe amefanya vibaya, ila Champe ameumia, ameumia mpaka nimefeel very painful. Chusi yenyewe alipiwa mpaka akaekelewa mawe, akaekelewa mawe hivi mpaka unaangalia unaona ai, Champe is finished. Sasa ndiye amekuja kukatwa mpaka sehemu za siri. Ai, Bravo hana huruma. Bravo hana huruma. Mimi sasa nimeanza kuona ile mambo ya DCI Njagi alisema. Mpaka DCI Njagi akasema heri niache hiyo kazi ya kukaa DCI niende kulima nguaze. Hey, Bravo. Hey. Mimi I always remember. Njagi alikataa akasema Bravo, don't joke with Bravo. Kama ni Bravo hapana. Mimi sitaki. I remember. Sasa ndio ninaanza kuona okay, this was the character of Bravo. This is how Bravo used to behave. This is now Bravo, the unseen man. Aki sina deaf. Mimi nakuombea utoke hapo. Uwe umekuja uko salama. Make sure mnapo disevret timu sina deaf. Huyu mtu akipatikana in case tena amekuja mikononi mwenu. Maana alikuwa mikononi mwenu, mukajaribu kumuinvestigate, kumuinvestigate, kumuinvestigate mpaka tena akapotezwa na OCS. Ikiwezekana kama tena mtamshika mikononi mwenu for the second time, msiachilie huyu mtu. Huyu mtu wacha hata kesi iwe eti mmeua Bravo, lakini kuliko hizi mambo zenye Bravo anafanya. Mimi am very much annoyed. I'm annoyed. I'm annoyed. So mtu mwingine ambayo naweza nikapea onyo, Elvis na Tycoon, kama mnataka kukaa vizuri, kama mkiwa mmenyooka. Lakini kama mtaanza kwanza Elvis ukae kufungua mlango ovyo ovyo kwa mtu yeyote, utakipata. Manake Charles amepitia kwako, umefungulia Bravo, sasa you never know what the next is. For sure, jaribu kuchunga tu maisha. Maisha ni muhimu kuliko pesa, kuliko kitu chochote. Life is so beautiful. So, but anyway, Mungu awalinde nyinyi mashabiki na wapenda. By the way, I'm feeling for Champe. Tumuombee. Tukutane on the next video. Yaani mpaka ninashindwa ni nini nitamwambia Champe. Manake saa hii kile chenye anafeel ni yeye anajua na Mungu wake. The pain anajua yeye mwenyewe na Mungu wake. Wacha tumwachie Mungu amsaidie. Kama atarest in peace kweli,